Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki kifupi kijulikanacho kwa jina la Meza ya Afisa Habari. Leo tutakuwa na mgeni wetu kutoka Idara ya Elimu Sekondari hapa katika Halmashauri ya Wilaya Nyang'hwale, na kwa kuanza anajitambulisha.
Kwa majina naitwa Mwalimu Christopher Makoye, ni kaimu afisa elimu sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale.
Baada ya kujitambulisha, Mwalimu Makoye anatueleza takwimu za idadi ya shule, walimu na wanafunzi walio chini ya idara yake.
Tuna shule za sekondari 17 mpaka sasa zenye idadi ya wanafunzi 11,329, ikiwa wavulana ni 5,248 na wasichana 6,081. Aidha, tuna walimu wanaofundisha katika shule hizi, walimu wenye ajira ya kudumu 282, ikiwa wanaume ni 228 na wakike 54. Aidha, tuna walimu wa masomo ya sanaa katika idadi hiyo 119 na walimu wa masomo ya sayansi na hisabati 163. Tuna walimu pia wa ajira za muda ambao wako 47.
Tuangazie ni kwa kiasi gani Halmashauri ya Wilaya Nyang'hwale ina miundombinu inayojitosheleza kumudu idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga na elimu ya sekondari kila mwaka.
Kwa upande wa miundombinu ya sekondari, kama nilivyosema pale awali, kuna shule za sekondari 17 na kati ya hizo shule mpya mbili zimejengwa katika mwaka wa fedha 2022/23 na 23/24. Tukianzia na shule ya sekondari Nyamtukuzanwiga, shule hii ililetewa fedha kutoka serikali kuu katika mradi wa SEQUIP milioni 470. Shule ilijengwa na imekamilika na tayari kuna wanafunzi sasa kuanzia kidato cha kwanza hadi cha tatu wanasoma kwenye shule hiyo. Kadhalika kuna shule ya sekondari Kanegere ambayo ililetewa fedha kutoka chanzo hicho hicho cha SEQUIP milioni 584 280 na 28, imejengwa na imekamilika na tayari kuna wanafunzi wameshaanza kusoma pale kidato cha kwanza na cha pili mwaka huu. Kadhalika kwa upande wa nyumba za walimu, serikali pia ilitutengea fedha milioni 100 kutoka chanzo hicho hicho cha SEQUIP katika shule ya sekondari Nyamtukuza, na hii nyumba imekamilika na tunasubiri tu certificate ya mhandisi wa wilaya kuruhusu nyumba waanze kuitumia walimu. Tuna nyumba pia za shule ya sekondari Nyablanda na Izunya. Hizi ni nyumba za walimu ambazo zimejengwa kwa ajili ya walimu, na hizi nyumba zina ukubwa wa 2 in 1. Hizi nyumba zimetengwa kutokana na mapato ya ndani na tayari ziko katika hatua ya ukamilishaji. Kwa upande wa maabara, tuliletewa mwaka wa fedha huu unaoendelea, tumeletewa milioni 150 kukamilisha maabara 5 ambazo ziko katika shule ya sekondari Nyugwa, Izunya, Kafita na Kaboha. Hizi maabara zinaendelea kujengwa na tayari kuna hatua nzuri za ukamilishaji. Nadhani wakati wote zitakamilika.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya Nyang'hwale, Mwalimu Makoye hakusita kupeleka shukrani nyingi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuleta fedha nyingi za miradi ya maendeleo hususan katika sekta hii ya elimu.
Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya kuwasaidia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan wananchi walio katika eneo hili la Halmashauri ya Wilaya Nyang'hwale. Mheshimiwa Rais amefanya mengi. Tukianzia tu kwa uchache miundombinu ambayo ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hiyo niliyoitaja hapo nyuma ni mingi, na mimi nimetaja baadhi. Ni mamilioni ya fedha yametumika kujenga shule mpya ndizozitaja, lakini amejenga madarasa mengi Kwetu sisi hapa Nyang'hwale hatuna upungufu wa madarasa, lakini pia amejenga maabara, amejenga nyumba za walimu, matundu ya vyoo ya wanafunzi na kutengeneza samani za wanafunzi. Hapo nyuma wanafunzi walikuwa wanakaa chini kabisa, lakini sasa huwezi ukakuta mwanafunzi amekaa chini, samani zipo za kutosha. Kadhalika, Rais ametusaidia kutupatia vitabu vya kiada. Vitabu vingi vimeletwa kwa mamilioni ya pesa. Lakini pia ametusaidia sana kuajiri walimu wa masomo ya sayansi. Kwa mfano, mwaka jana kati ya mwezi wa 7 tulipata walimu 37 katika shule zetu za sekondari. Hiyo sio haba, ni walimu wengi. Kuhusu elimu bure, Mheshimiwa Rais anaziwezesha shule zetu kupata huduma, yaani mahitaji mbalimbali ya hapo shuleni, kwa maana ya matirio ya kufundishia, chaki, kalamu, mrimu na maandalizi ya mitihani. Hiyo fedha hapo nyuma ilikuwa ni changamoto kweli, lakini kwa miaka yote elimu bure ilivyoanza, sasa hivi shule zinaendeshwa vizuri bila usumbufu mkubwa.
Walimu na wanafunzi pia hawakuacha kusema chochote. Je, wana maoni gani juu ya uboreshaji huu wa mazingira mazuri ya kujisomea na kufundishia?
Natoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule nzuri na kutuepusha na umbali kutoka nyumbani kwenda shuleni, kwa vishawishi vya njiani kama vile uvutaji wa bangi, uvutaji wa sigara, na pia ametupa muda wa kutosha wa kujisomea tukiwa nyumbani kwa sababu shule iko karibu.
Namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule hii ya karibu. Sasa hivi baada ya kutujengea shule hapa karibu, tunatoka tu karibu tunafika shuleni. Sasa hivi tunapata na muda mwingi wa kujisomea. Muda ule tulikuwa tunatembea kutoka huku hadi kule Msalala, sasa hivi tunautumia kwa ajili ya kujisomea.
Kwa kweli tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea wananchi wa Kanegele shule nzuri na shule bora kabisa yenye miundombinu yote ambayo itaturahisishia namna ya ufundishaji. Na pia miundombinu hii inaturahisishia namna ya kupata matokeo mazuri, kwa sababu wanafunzi walikuwa wanatembea umbali mrefu sana kwenda kufata huduma ya elimu, lakini sasa iko karibu, watatembea kwa muda mchache sana na sisi kuweza kuanza vipindi mapema na kumaliza mapema.
Tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea shule nzuri kubwa yenye kila aina ya majengo. Tuna jengo la library, ICT pamoja na maabara zote ambapo inawasaidia wanafunzi katika kujifunza. Halafu pia imesaidia watoto hasa katika kuwahi shule kwa sababu mwanzo hapakuwa na shule ya sekondari maeneo ya karibu, walikuwa wanaenda mbali zaidi. Kwa hiyo pia inaimarisha nidhamu ya watoto katika usomaji na katika nidhamu ya shule.